Haleluya! Furaha iko, furaha iko. Kama furaha iko, utashangilia Yesu, utashangilia, utashangilia. Kwa siku ya leo, ningelipenda mbele tuanze vyote, niwatakie heri ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa niaba ya watoto wote wa La Moisson, mimi nawatakia heri ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa sikukuu yetu ya leo ya kuzaliwa kwa Yesu, watoto wetu walitutarishia vya mingi sana, vya mingi sana vya bangali watatuonesha. Kwa ile watoto wetu walisema batatufanyia kamchezo kidogo, na juu waanze kale kamchezo, bakasema bataanza na kitu moya yenye wanaita ingilio. Kila mtu anaanza niangalia, anapenda nimuexplique ingilio c'est quoi. Mie na we hatujue. Sasa juu tujue ile ingilio yao inamaanisha nini, tutalinda kimya, tutapatia watoto wetu wakati watuoneshe ingilio. Karibu kwa watoto wetu.
Watu wengi sana wamekuja kufanya nini hapa?
Kaka Mercy, haujui leo ni siku gani? Leo ni siku ya Christmas.
Kumbe ahadi ya Mungu haikawake kutimia. Ni nani angelijua kama tungelifika hapa siku ya leo?
Kwa kuwa Mungu wetu ni mwema sana, fungua moyo wako azaliwe ndani mwako.
Amezaliwa Yesu ndiye kitu Bwana.
Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Injili iwe na amani kwa watu wote.
Oh! Oneni nuru na kuifuata njia msalaba.
Ulimwengu umepokea nuru kubwa.
Eske tunaweza shangilia watoto wetu? Eske tunaweza shangilia watoto wetu? Sijue kama kuko mwameelewa ingilio ya watoto wetu ilitasema nini. Nikizani vyote wameviexplique hapa, watoto wetu wametuonesha. Apres pale watoto wetu wakasema kamem tutakuwa na watu wa mingi sana na inabidi kukaribisha wageni. Bakatarisha kipindi yenye wanaita makaribisho. Sasa tungewakaribisha watoto wetu ili wakuje kutuonesha gisi watatukaribisha. Wakati wanaingia tunaweza tukawashangilia.
Karibu kwako Yesu. Katika mkutano wetu wa Noeli uwe nasi na utubariki. Karibu kwa wazee na watumishi wote, tunafurahi kuwaona katika sikukuu yetu ya Noeli.
Karibu kwa walimu wetu wa Ekodim, asante kwa mafundisho na bidii. Karibu kwako baba, karibu kwako mama kwa kufika kwenye siku yetu nzuri ya Noel.
Tunaweza tukawashangilia tena watoto wetu. Basi kuko mashanza jiuliza, make injo teatre asha kosa watoto walitarisha binini. Chunga tu nikwambie, hivi vilikuwa vya kumwanzo. Watoto wetu walitutayarishia vya mingi sana. Basi tunataka anza mchezo wetu wa leo. Mchezo wetu utatuonesha hadisi ya gisi Yesu alizaliwa. Nitakuomba utege sikio na uangalie vya watoto wetu watafanya. Wanataka kutuhubiri katika hadisi. Basi bila kukawia tutaanza mchezo wetu wa leo. Zamani hizo, katika siku za Herode mfalme wa Yudea, kulikuwepo na kuhani wa Mungu aliyeitwa Zakaria. Kuhani huyo naye alikuwa na mke wake aliyeita Elizabeti. Nao walikuwa wakimtumikia Mungu kwa miaka mingi sana. Na siku moja kuhani huyo alikuwa kanisani akifanya kazi ya ukuhani kama ilivyokuwa mila na desturi.
Amen, amen, amen.
Alipokuwa akimwomba Mungu, ndipo malaika wa Mungu, malaika Gabriel, alitumwa kwenda kwa Zakaria alipokuwa hekaluni. Alipofika akamwambia, usiogope Zakaria, kwa maana maombi yako imesikiliwa na Mungu. Na tazama, mke wako Elizabeti atachukua mimba na atamzaa mtoto wa kiume, naye utamwita Yohane. Zakaria akamjibu, neno hili litakuwa namna gani? Kwani mimi ni mzee na mke wangu amekwisha kupitisha umri wa kuzaa. Malaika akamjibu, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Bwana, nimetumwa na Mungu kuletea habari njema hii. Tazama, sababu hautii neno hadi itakapotimia. Basi baada ya hapo Zakaria alibaki kuwa bubu na malaika akaondoka. Zakaria hapo hekaluni akiwa tayari bubu. Nabii Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Katika mji wa Bethlehem, mji wake mdogo Herode zalika mfalme. Katika mji wa Bethlehem, mji wake mdogo Herode zalika mfalme. Katika mji wa Bethlehem, mji wake mdogo Herode zalika mfalme. Katika mji wa Bethlehem, mji wake mdogo Herode zalika mfalme.
Basi baada ya nabii Isaya kutabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kulikuwepo mabinti ambao walijiona warembo, walijiona wazuri, wakajidai ya kwamba wao ndio watamzaa mfalme. Basi bila kukawia, tutamsikiliza binti wa kwanza.
Munaniona hapa, ninapendeza
Sana.
niwageukie.
Geuka.
Nitamzaa Yesu kwa sababu kwetu kuna pato, kuna pato badugu.
Binti wa kwanza alijidai ya kwamba yeye ndiye atamzaa mfalme kwa sababu nyumbani kwao wanapato. Basi tumsikilize binti wa pili.
Munaniona hapa, Nitamzaa Yesu kwa sababu babangu ni liwali.
Binti wa pili alisema atamzaa Yesu kwa sababu babake ni liwali, yani gouverneur. Tumsikilize binti wa tatu.
Mnaniona hapa? Ninapendeza. Niwageukie.
Geuka.
Mimi ndiye nitamzaa mfalme kwa sababu baba yangu ni mfalme wa ulimwengu wote.
Binti wa tatu alizani ya kwamba kwa sababu babake ni mfalme wa ulimwengu wote, naye pia atamzaa mfalme. Tumsikilize binti wa nne.
Mnaniona hapa?
Ndio.
Napendeza
Sana.
Niwageukie.
Geuka.
Mimi ndiye nitamzaa Yesu kwa sababu mimi ni mrembo.
Binti wa nne alizani kwa sababu yeye ni mrembo atamzaa mfalme. Tumsikilize binti wa tano.
Mnaniona hapa? Ninapendeza. Nibageukie. Mimi ndo nitamzaa Yesu sababu ni msafi.
Binti wa tano alisema atamzaa mfalme kwa sababu yeye ni msafi. Basi badala ya wale mabinti wote kujidai ya kwamba wao ndio watamzaa mfalme, wote walisema, kuna wale ambao walisema watamzaa mfalme kwa sababu ni warembo, kwa sababu ni wazuri. Walikuwa mabinti wengi sana, lakini tumeonesha tu wa kidogo. Kulikuwepo binti mmoja, binti mtaratibu, mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu. Binti huyo aliitwa Mariamu. Mariamu naye alikuwa akimtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Basi naye alikuwa nyumbani akifanya kazi, ndipo malaika wa Mungu katika mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa kwenda kwa Mariamu. Basi alipofika kwa Mariamu akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akajiuliza ndani ya moyo wake, salamu gani hii? Malaika akamjibu, usiogope Mariamu, kwani umepata neema kwa Mungu. Na tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto wa kiume, naye utamwita Yesu. Mariamu akamjibu, neno hili litakuwa namna gani? Kwani mimi simjui mume. Malaika akamjibu, Roho wa Bwana atakuwa juu yako na nguvu za aliye juu zitakutilia kivuli, kwani kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mariamu alivyokuwa mnyenyekevu akamjibu, mimi ni mjakazi wa Bwana, neno hili liwe kwangu sawasawa na ulivyosema. Baada ya hapo malaika akaondoka. Basi Mariamu alifunga safari na kwenda kumsalimia nduguye Elizabeti. Baada ya Mariamu kuambiwa ya kwamba atachukua mimba, alifunga safari na kwenda kumtembelea nduguye Elizabeti nyumbani kwake, aliyekuwa mke wa Zakaria. Zakaria ambaye aliambiwa tayari ya kwamba atabaki kuwa bubu kwa sababu alitaka kubishana na malaika. Mariamu alipofika, Elizabeti nduguye alimpokea kwa furaha. Na baada ya kumpokea, Elizabeti alimwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwani tazama, nilipoukumbatia kitoto kiliruka kwa furaha ndani ya tumbo langu. Mariamu akamjibu, roho yangu inamsifu Bwana na moyo wangu unamshangilia, kwa sababu ameona unyenyekevu wa mwana wake. Na tazama, tangu leo vizazi vyote vitaniita mwenye heri. Basi Mariamu alikaa kwa nduguye Elizabeti karibu miezi mitatu, na baada ya hapo alifunga safari na kurudi nyumbani kwake. Na siku za Elizabeti za kujifungua zilipotimia, akamzaa mtoto wa kiume kama alivyosema malaika. Ndipo ndugu, marafiki, majirani walikuja ili waulize jina la mtoto. Nao walifunga safari na kwenda nyumbani kwa Elizabeti alipokuwa. Walipofika kwa Elizabeti walimuuliza, jina la mtoto jinake nani? Elizabeti akawaambia, nendeni mkamuulize baba yake. Walipofika hekaluni mahali ambapo Zakaria alikuwa, wakamuuliza, jina la mtoto jinake nani? Kwa sababu alikuwa bubu hangeweza kusema, aliandika kwenye karatasi na kuwaonesha. Walipowaonesha wakashangaa wakisema, he, Yohane. Ndipo Zakaria alishuka kwa magoti kumshukuru Mungu akisema, atukuzwe Mungu wa Israeli, kwani amekuja kuokoa taifa lake. Mariamu naye alikuwa nyumbani kwake baada ya kutoka kumtembelea nduguye Elizabeti. Ndipo Mariamu naye alikuwa na mchumba wake aliyeitwa Yusufu. Yusufu naye aliamua kufunga safari na kwenda kumtembelea kipenzi chake cha roho, mfupa wa mfupa wake. Basi Yusufu alipofika, alimtazama Mariamu. Baada ya kumwangalia akamuuliza, Maria, mbona unaregea? Mariamu akamjibu, nina mimba. Yusufu alishtuka na kumuuliza, umeitoa wapi? Mariamu akamjibu, malaika alinitokea na kuniambia ya kwamba nitachukua mimba na nitamzaa mtoto wa kiume naye nitamwita Yesu. Yusufu alifadhaika sana, akaondoka. Na moyoni mwake alikuwa akipanga kumtoroka Mariamu kwa siri. Ndipo malaika wa Mungu alitumwa kwenda kwa Yusufu na kumwambia, usimkimbie mke wako Mariamu, kwa sababu mimba aliyo nayo ameipata kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya hapo malaika akaondoka, na Yusufu akaamua tena kumrudilia kipenzi chake, mfupa wa mfupa wake, aliyeitwa Mariamu. Basi alipofika aliketi na kumwambia, Maria, nami malaika amenitokea na ameniambia hivyo hivyo kama alivyokuambia. Basi walibaki kuwa pamoja kwa sababu ilikuwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ilikuwa katika enzi za Herode mfalme wa Yudea, Mfalme Kaisari Augusto alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Aliamuru ya kwamba majina ya watu wote yaandikwe.
Recensement, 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 recensement.
Watu wote wanaalikwa ku recensement. Recensement, recensement. Watu wote wanaalikwa kujiorozesha.
Basi baada ya amri kutoka ya kwamba majina ya watu wote yaandikwe, familia mingi zilikuwa zikijikusanya ili ziende kujiandikisha. Waliokuwa wajawazito, wamama wenye mimba, walifunga safari pamoja na waume zao ili waende kujiandikisha, kwa sababu ni amri iliyotolewa na mfalme. Basi walipokuwa wakifika, waliulizwa jina zao, jina za wake zao na kama wana watoto wangapi. Familia zilikuwa zikienda kujiorozesha kwa sababu ilikuwa amri iliyotolewa na mfalme. Basi Yusufu naye aliamua kumwambia mke wake Mariamu, kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kuwa mke wake. Yusufu alimwambia Mariamu, Mariamu, nasi twende tujiorozeshe. Basi nao walifunga safari. Walipofika mahali pa kujiorozesha, Yusufu aliulizwa jina lake, akasema pia mke wake anaitwa Mariamu. Walipomuuliza na watoto wangapi, akasema bado kuzaa. Baada ya hapo waliondoka. Basi nao walipokuwa njiani wakirudi, kwa Mariamu mambo yakawa sio mambo, vitu vikachanga. Ndipo akaanza kulia akisema,
Yusufu Yusufu, Yusufu nao.
Pole pole Mariamu, tunafika, jikaze.
Yusufu Yusufu, Yusufu nao.
Pole, jikaze, tunafika.
Yusufu Yusufu, Yusufu nao.
Mariamu, jikaze, tunafika, pole.
Yusufu Yusufu, Yusufu nao.
Pole pole, tunafika, njeko tena mrefu.
Yusufu Yusufu, Yusufu nao.
Mariamu, jikaze, mara tunafika.
Yusufu Yusufu, Yusufu naumwa.
Pole Mariamu, jikaze.
Yusufu Yusufu, Yusufu naumwa.
Basi Mariamu alihangaika sana, alikosa mahali pa kuzalia. Ndipo walimuongoza katika hori la ng'ombe, mahali pa kulishia wanyama. Hapo ndipo Mariamu pamoja na Yusufu walikwenda, na walipofika hapo, mahali hapo ndipo kulizaliwa Mwokozi, mahali hapo ndipo kulizaliwa mkombozi wetu, katika hori la ng'ombe. Basi kwa sababu ilikuwa katika enzi za Herode mfalme wa Yudea, mfalme huyo naye alikuwa katika ufalme wake. Maaskari walikuwa wakimchunga wakati wowote kwa sababu yeye alikuwa mfalme. Na kulikuwepo wataalamu ambao waliitwa Wamajusi, nao walikuwa wataalamu wa kusoma nyota. Wakati Yesu alizaliwa, walijua nyota yake iling'aa sana, na wakajua ya kwamba kuna mfalme amezaliwa. Nao walianza kufata nyota ile wakisema,
Nyota iko wapi? Njoo ile. Tuifuate. Ile nyota iko wapi?
Yo ile.
Tuifuate. Ile nyota iko wapi?
Yo ile. Tuifuate.
Basi walipofika pa Herode, nyota ilipotea. Ndipo askari wa Herode wakawauliza, nyinyi ni wanani? Wakajibu, sisi ni Wamajusi. Mumekuja kumtafuta nani? Wakasema, tumekuja kumtafuta mfalme. Mfalme akasema, acheni wapite. Basi nao walipofika mbele za Herode, walimuuliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwani tumeona nyota yake mashariki iking'aa, nasi tumekuja kumwabudu. Herode alikasirika sana na kuwaambia, kuna mfalme mwingine kunizidi mimi? Nendeni mkamwabudu. Mtakaporudi nami nitakwenda kumwabudu. Basi walipotoka kwa Herode, nyota iling'aa tena, na wakaanza kuifuata wakisema,
Ile nyota iko wapi? Njoo ile, tuifuate. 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 Ile nyota iko wapi? Njoo ile, tuifuate.
Basi walipofika mahali ambapo nyota ilikuwa iking'aa, walifika na kumwabudu Mwokozi aliyezaliwa. Baada ya kumwabudu, walimtolea zawadi zifuatazo: tunu, uvumba na manemane. Baada ya hapo wakaondoka. Nao walipokuwa njiani, walikuwa wakipanga kwenda kwa Herode. Ndipo malaika wa Mungu alitumwa kwenda kwa Wamajusi walipokuwa njiani. Basi malaika alipofika aliwaambia, msirudi tena kule kwa Herode, kwa maana Herode anataka kumwangamiza mtoto. Baada ya hapo malaika akaondoka, na Wamajusi nao hawakurudi tena kwa Herode. Na kulikuwepo wachungaji ambao walikuwa wakichunga kondoo zao.
Ma. Ma. Ma.
Basi
Ma.
walipokuwa wakichunga kondoo zao, malaika alikwenda kwa wachungaji na alipofika akawaambia, enyi wachungaji, amezaliwa leo kwenu mkombozi ndiye Kristo. Wachungaji wakamjibu, ha, amezaliwa? Twende tumwone. Basi wachungaji nao walifunga safari na kwenda kumwabudu Mungu.
Ma. Ma.
Basi kwa hiyo nasi leo tunatia nukta kwa mchezo wetu wa siku wa leo.